Kinara wa Azimio Raila Odinga amepinga vikali nyongeza ya ushuru kwa Wakenya huku akilaumu serikali ya Rais William Ruto. Katika taarifa ya pamoja ya vinara wa Azimio, Odinga amesema hatua ya kuongeza mchango katika hazina NSSF hadi asilimia 6 itawaathiri wafanyikazi wenye mapato ya chini. Stephen Leto anaarifu zaidi.
Mapendekezo ya kuongeza mchango wa riba ya NSSF hadi asilimia 6 yamezua mdahalo si tu kwa wafanyikazi bali sasa kwa viongozi wa upinzani. Kinara wa Azimio Raila Odinga, vinara wenza Martha Karua na Kalonzo Musyoka wamefanya kikao cha pamoja kupinga pendekezo la Rais William Ruto kuongeza mchango wa NSSF na kutaja kuwa msumari moto kwenye kidonda.
Deducting more money from workers and throwing it at the corrupt and mismanaged institutions like the NSSF and the NHIF won't solve any problem.
Odinga amesema uchumi wa taifa unazidi kuzama, akitaja hali ya sasa kuwa sawia na mzigo mzito wa kumwangusha punda.
Wakenya wamechoka, punda imechoka na mzigo. Hatutaki kukubali wengine wazidishe hiyo mzigo juu kwa Wakenya. Tumewaambia kwamba kuna njia mingi sana ya kuua paka, sio lazima uhuru iongezeke.
Odinga aidha amezungumzia suala la mauaji ya kiholela nchini na kutaka serikali kuweka wazi mauaji hayo na kutafuta haki kwa familia zilizoathirika.
Inatakikana tutafute watu wengine ambao labda wametoka nje wajiingize kwa mambo kama haya, vile marehemu Nyayo alifanya, alileta Scotland Yard hapa kuchunguza kifo ya bwana Robert Ouko. Hiyo ndio itaridhisha Wakenya.
Odinga alizungumza katika hafla ya kumkabidhi aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi tiketi ya kuwania kiti cha useneta Bungoma katika uchaguzi mdogo utakaoandaliwa Disemba 8. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.